Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Karibu mwezi mwema tulikusubiria, ni nyingi zako neema nashindwa simulia. Mwanzo wako ni rahma, Mtume katwambia, twamuomba Karima rahma kutupatia. Nyoyo
Karibu tena ustadha, karibu ndani. Vipi hali familia, wanaendeleaje nyumbani?
Shukran, alhamdulillah, sote hawana neno, sijui
Hawajambo? Alhamdulillah, tashukuru. Alhamdulillah, tumepokea na neema. Alhamdulillah. Karibu ustadha. Samahani ustadha, nilikuwa na swali. Unajua tena huu ni mwezi wa kukithirisha ibada. Karibu, karibu sebuleni.
Shukran, shukran, shukran.
Jihisi nyumbani. Na nafurahi kuweza kukutembelea ustadha.
Neema watu kukutana, alhamdulillah.
Naam, mwezi mtukufu huu.
Tulikungojea, karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu.
Karibu tena ustadha, jihisi uko nyumbani. Nafurahi sana umekuja kututembelea siku ya leo ustadha.
Shukran, jazakillah. Mwenyezi Mungu akukirimu ulivyonikirimu. Ni neema watu kuonana.
Naam, kweli kabisa ustadha. Lakini pale awali ustadha, umegusia kuhusu umuhimu wa kutekeleza ibada hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama unavyojua kwamba wengi wetu hawajui ni ibada gani wanazofaa kutekeleza au utaratibu unaofaa kutekeleza hizi ibada. Labda ustadha uweze kuzifafanulia kwamba ni ibada gani hizi ambazo tunafaa kuzifanya.
Jambo ambalo kwamba ni la lazima tulifahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa sababu ya ibada. Lengo lake kuu, sababu, shabaha ya kutumba sisi ni ibada, waume kwa wake, hasatan ambaye kwamba amefikisha umri wa kubaleghe, ambaye kwamba ana akili zake timamu, ni wajib juu yake kutekeleza ibada. Ibada ni jambo ambalo kwamba ametufaradhishia sisi wanadamu na majini, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, na wala hatukuwaumba majini na binadamu ila kwa sababu ya ibada. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi, ni jambo la faradhi kutekeleza ibada, hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Hijria, na yeyote ambayo kwamba atajitahid baada ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa ni mwenye kutekeleza ibada nyingi tu tofauti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kulingana na sunna au mwenendo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni matendo iwe ni msemo, basi mja kama yule atakuwa ni mwenye kupata ajra. Na kwa haraka tu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeyote ambaye kwamba atatenda ibada iwe ni sunna, basi ni kana kwamba ametenda faradhi, na ambaye kwamba atakwenda extra miles akafanya faradhi, faradhi ile huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlipa mara 70, mara 100, mara 1070. Yani fadhila au ajra inazidi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa ibada kama tulivyosema, na mwezi huu una fadhila zake. Ni mwezi ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria maswahaba zake na wema waliotutangulia kwamba ni mwezi wa kufunga. Kufunga ni ibada muhimu sana. Kufunga, atakayefunga kulingana na Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ajira yake ni mkubwa mno, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia as-saumu li wa ana ajzi bihakika. Ibada zingine zote zina makadirio yake kulipwa, lakini saumu kasema Mwenyezi Mungu as-saumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye nitakayelipa.
Yaani kiufupi watu hawajui fadhila ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ibada ni nyingi sana kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata katika kufunga sunna, madam saumu ni yake yeye Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye atatulipa nini. Ni mwezi wa kusimama usiku, imma kisimamo cha tarawih au kisimamo cha qiyamul layl. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama kisimamo imma cha tarawih au qiyamul layl katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan, kwa imani, wahtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, basi mja kama yule Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumghufiria. Ibada nyingine muhimu ni at-tauba wal istighfar, ni kule kurudi nyuma, kuungama madhambi zetu na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu atatusamehe na maovu yetu atatubadilishia kwa ni mema. Ni mimi na wewe sote tuwe ni wenye kutubu na tuwe ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Huu ni mwezi ambao kwamba siku zote 29 au 30 ni siku za rahma. Siku zote 29 au 30 ni siku za maghfira. Siku zote 29 au 30 ni siku za kuokolewa, kuepushwa na moto wa Jahannam. Kwa hivyo lazima tujitahidi katika kufanya ibada. Ni shahru subra, ni mwezi wa kuwa na subra. Na subra vipi? Katika kuabudu, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutekeleza maamrisho yake, lazima tuwe na subra. Mambo tulikuwa hatujazoea kufunga wengine, hatujazoea sala za usiku wengine, hatujazoea yani kufanya mengi, lakini katika Ramadhani kila mmoja afaa kujitahidi afanye yale. Ndio maana ikaitwa shahru subra. Shahru dhikr ni mwezi wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kila mmoja utamwona kwa sasa ulimi wake maji maji umekuwa mwepesi katika kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya istighfar wa tahlil wa tahmid.
Natakana uwepesi. Naam.
Yani kila mmoja anajaribu, na ambaye kwamba hajaribu basi anajikosesha fadhila nyingi tu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na labda ustadha, kulingana na pale unapozungumzia kuhusu kufanya istighfar, labda ni lazima kwamba uwe unatamka ama unasema kimoyomoyo?
Naam. Ni vizuri uwe unatamka, na yale unayoyatamka iwe inatoka ndani ya moyo wako. Mwanamke ukiwa kwako nyumbani, tamka watoto wako wapate kusikia, kama kuna na mume apate kukumbuka, amtake Mola wake msamaha. Ndugu zako, madamu ni maharimu zako wako pale, sema kwa sauti na kisha watakuwa ni mwenye kusikia, na huenda ikawa they'll join you katika kufanya ile istighfar. Na kama uko nje, labda uwani wafanya kazi zako au uko njiani, ile adhkar au istighfar utaifanya kwa sauti ya chini, lakini muhimu iwe inatoka kwenye moyo wako na unatamka kwa ulimi wako.
Yaani kiufupi ustadha, kwamba ni ibada ambayo si lazima umekaa mahali umetulia.
Naam.
Unaweza kuwa unafanya kazi zako pale jikoni ama nyumbani, huku polepole ukiendelea na ibada yako.
La. Wallahi, ibada hiyo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kufanya ukiwa chumbani, ukiwa umekaa sebuleni, uko jikoni, uko uwani. Jaribu kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwani fadhila yake amesema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni mimi, nitajeni mimi. Faida yake adhkurkum, nitakutajeni nyie, nitakukumbukeni nyie. Kwa hivyo ni wajibu. Na ibada nyingine ni ile kusoma Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'an, mwezi ambao kwamba ndani yake ameishukisha Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an katika kumi la mwisho, katika usiku ambazo kwamba haziwezi kugawanyika. Kwa hivyo inabidi tuwe ni wenye kujifanya nini? Kujishughulisha sana na Qur'an. Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wema waliotutangulia, ilikuwa ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mambo mengine yote wanaweka kando, wakashikana na Qur'an mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo na sisi tujizatiti sana katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuielewa na kisha vile vile kuweka katika amal na kujaribu kuwafundisha na wenzetu, kwani khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahum Mbora wenu ni yule ambaye kwamba anajifunza Qur'ani, akaielewa, akaifanyia kazi na kisha akawafundisha na wenzake.
Naam, Ustadha,
Mwezi huu una fadhila nyingi sana dadangu, hatuwezi kuizungumza tukaimaliza.
kuhusiana na kusoma Qur'an, kama ulivyosema kwamba ni mwezi ambao Qur'an imeweza kushukishwa ndani yake, kwa hivyo tukithirisha kwa wengi kuisoma Qur'an, lakini kuna wale ambao hawajui kusoma Qur'an, labda ndio labda wanajifundisha kwa sasa, na kuna dhana kwamba lazima kwamba watu wanafanya harakati ili ya kuweza kumaliza msahafu katika huu mwezi mmoja.
Naam. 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 Naam.
Je, kwa wale ambao hawawezi kumaliza ama hawajui jinsi ya kuweza kuisoma kuimaliza, ni utaratibu gani wanaweza kufanya ili pia wao wapate fadhila ya kusoma Qur'an?
Kwanza kabisa kwa yule ambaye kwamba anasoma kwa shida anapata fadhila mara mbili ya kuisoma, na ile shida labda anataataa katika kuisoma anapata vile fadhila ya kuisoma, ya kujaribu kwake. Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kumlipa, hatakuwa ni mwenye kuondoka patupo. Katika kumaliza msahafu, wallahi ni vizuri masahaba waliotutangulia kama Imam Shafi rahimahullah, mwezi mtukufu wa Ramadhan mambo yote alikuwa akiweka kando, akawa ni mwenye kujishughulisha katika kusoma Qur'an, na utakuta alikuwa akimaliza Qur'ani 60 kwa mwezi mmoja.
Mmoja.
Wakati wao ule ulikuwa na baraka, si kama sasa. So kila mmoja ajaribu kadri awezavyo, ambaye kwamba ataweza kuhitimu moja, alhamdulillah. Atakayehitimu mara mbili, mara tatu, alhamdulillah. Muhimu ni tufanye kulingana na uwezo wetu na kwa njia ambayo kwamba ni kisawasawa. Ikiwa utafanya kinyume, utakuwa ni mwenye kukosa nini? Zile fadhila. Qur'an siku ya Kiyama itakuwa ni yenye kutuombea shifa kwa Allah, itakuwa ni yenye kututetea, itakuwa ni yenye kutaka kutukomboa kutokana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siku zote zile mwanadamu ajaribu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kile kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio ramani ya maisha yake, inamwelekeza, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Amesema kitabu hichi amekishukisha katika mwezi mtukufu Ramadhan iwe uongozi kwa watu. Mimi na wewe sote Qur'an iwe ni uongozi kwetu sisi. Na kisha akasema wa bayinatin min alhuda, Qur'an vile vile inapambanua uongofu, inapambanua uongofu. Wal furqan inapambanua baina ya haki na batil. Qur'an yatufundisha haki ni hii, fuateni, batil ni hii, epukeni. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja ajaribu kadri ya uwezo wake kushikamana na Qur'an, na ukishikamana na Qur'an siku miongoni mwa maisha yako Qur'an itakuwa ni yenye kukutetea. Naam.
Naam, Ustadha, umetaja baadhi ya hizi ibada kuhusiana na mambo ya kuswali, kufanya istighfar, kumtaja Mola wako na Qur'an. Labda kuna ibada zingine ambazo mtu akitekeleza labda anapata ajira zaidi?
Wallahi mwezi mtukufu Ramadhan kama nilivyokuambia ni kwamba ukifanya sunna ni kana kwamba umefanya faradhi, na ukifanya faradhi ni kana kwamba faradhi ile umefanya mara 70, malipo yake inakuja mara 70, mara 100. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kulingana na yeye. So ibada nyingine ambazo kwamba ni muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ile kutoa sadaka. Tuwajali ambao kwamba ni wa chini yetu, tuwajali ambao kwamba hawana, tupate kuwapa, na tunapowapa ile faida tunapata sisi. Unapompa mtu maskini, mtu hohe hahe, mlala hoi, unapompa faida unapata wewe. Kwa hivyo tuwakirimu, kuwapa chakula, maji, mavazi, chochote kile ambacho kwamba unaweza kutoa, toa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Madamu ni kitu kizuri, ni kitu cha kupendeza mtu, kinapendeza nafsi yako, basi toa umpatie na mwenzako. Ni shahru saada, ni mwezi wa watu kuwa na furaha. Wallahi ni neema kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa na watu mwakani, leo hawako.
Naam.
Na sisi tuko hatujui tutamaliza siku ya leo, hatujui tutamaliza kumi la kwanza wala la pili wala la tatu. Haya yamwelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim tuwe ni wenye kufurahia kufikiwa na mwezi mtukufu Ramadhan, kwa sababu ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo kwamba anatuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa, namshukuru sana, lakini naona hii mada yetu imekuwa nzuri zaidi.
Naam.
Labda tuende nje tukiendelea mazungumzo tukipata upepo hivi. Tafadhali tuende nje.
Shukran.
Barakallahu fik.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema.
Naam, Ustadha, tukiendelea na mazungumzo yetu huku tukipiga na upepo, acha nijipatie kijishughuli ya kumwaga hii miti maji.
Naam.
Ustadha, pale awali ndani umeweza kugusia umuhimu wa kufanya ibada na vile vile ukatajia baadhi ya hizi ibada kama vile mfano kuswali, kufanya istighfar, kusoma Qur'an kwa wingi. Lakini ustadha, sisi wanawake pia huwa tuko na hamu ya kuweza kupata fadhila ya huu mwezi mtukufu kwa kuweza pia kufanya ibada, lakini huwa tuko na vikwazo ambavyo vinatuzuia. Je, kuna njia gani ambayo sisi wanawake tunaweza fanya ili pia sisi tupate faida huu mwezi mtukufu ustadha?
Mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, na ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hivyo sote tupande yalo mema, tuvune mema. Mwanamke aweza kuwa ni mwenye kufanya ibada vile vile na akapata fadhila zake, akapata ajra kwa Mwenyezi Mungu, hata akiwa ako katika hali ambayo kwamba inakuwa ni yeye hawezi kuswali, hawezi kusoma Qur'an, hawezi kufunga. Fa mathalan mwanamke akiwa haidha, yuko katika haid, mwanamke yule hawezi kufunga, hawezi kuswali, hawezi kusoma Qur'an, lakini waweza kufanya mambo mengine mengi kama vile kuvuta uradi, kama vile kufanya istighfar, kama vile kuomba dua. Hizi zote akifanya mwanamke anakuwa ni mwenye kupata ajra, asije akajirudisha nyuma kwa kuwa yuko katika haid, kwa kuwa labda yuko katika nifasi, ndio kazaa, ananyonyesha, bado anatokwa na ile damu ya uzazi. Asiwe ni mwenye kujirudisha nyuma, bali katika ile hali ya hedhi, ile hali ya nifas, aweza mdhukuru Mwenyezi Mungu, aweza muomba Mwenyezi Mungu msamaha, aweza kuomba dua, aweza kupatiana nasaha. Bora tu nia yake iwe ni khalis, anaifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na atapata fadhila zake. Mwanamke akiwa ni mgonjwa vile vile aweza hali yake haimruhusu kufunga, pengine she's chronically ill, hawezi kufunga. Mwanamke yule aweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweza kuomba istighfar, aweza kufanya nini, kufanya mengine mengi. Mwanamke akiwa katika safarini, safari ikiwa ni ya machovu, safari ina udhia mwingi, aweza kufanya istighfar, aweza kufanya mambo mengine isipokuwa ile kufunga. Mwanamke akiwa hamil, labda ni mjamzito, mwanamke yule ikiwa ana hofu kwamba ule ujauzito itakuwa ndo sababu ya yeye kupata dhiki anapofunga, akawa hali yake itazoroteka, itadhoofika, au akifunga yule mtoto alombeba hali yake itadhoofika, basi hafai kufunga. Lakini si kwamba hawezi kufanya ibada zingine, atakuwa ni mwenye kuswali, atakuwa ni mwenye kusoma Qur'ani, atakuwa ni mwenye kufanya istighfar, atakuwa ni mwenye kuomba dua. Huyu ni mwanamke aliyekuwa na mimba. Aliyekuwa katika nifas, ananyonyesha mtoto, anahofia kwamba akiwa atafunga na itakuwa ndo sababu ya maziwa kupungua, mtoto akasononeka kwa kukosa maziwa, basi anafaa kula mchana wa Ramadhani, lakini na vile vile kufanya ibada zingine atafanya tena katika kufanya adhkar, kuomba istighfar, tasbih, tahlil, takbir, atakuwa ni mwenye kufanya, isipokuwa kusoma Qur'an na kufanya na kuswali ikiwa yeye bado anatokwa na ile damu ya nifas. Kwa hivyo mwanamke asijiweke kando. Mwezi huu ni mmoja tu, masiku ya kuhesabiwa ima 29 au 30. Kwa hivyo tujikaze, tujipinde katika kufanya ibada, wanawake tupate fadhila hizi na tusiwasahau na watoto wetu.
Naam.
Kwa hivyo kiufupi ustadha, kwamba hivi visiwe ni vikwazo kwamba mwanamke asiweze kufanya ibada, licha kwamba ni vitu ambavyo anapitia, bado kuna baadhi ya ibada ambayo anaweza kufanya na vile vile akafaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ustadha, nikigusia swala lingine, kuna kwa mfano mwanamke ameweza kupata ujauzito na ujauzito ile labda una dhiki, umempatia shida, anaugua, lakini baada ya kama miezi miwili mitatu ujauzito ule ukaweza kutoka na akaendelea kuugua, na baada ya time aweze kuendelea kujiuguza akaigundua kwamba ana ujauzito mwingine, akabeba ule ujauzito na akajifungua, na pia hivyo kwa dhiki.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ile Ramadhani iliyopita hakuweza kuilipa, na sasa hii amepata ujauzito pia bado uko na dhiki.
Naam.
Kwa hivyo analea ujauzito wake, lakini bado afya yake si nzuri. Akaja akajifungua, akapata Ramadhani ya pili imemuingilia ikiwa yeye amejifungua, ananyonyesha mtoto na huku yuko katika nifasi, ndio.
Ananyonyesha.
Kwa hivyo kwa swala kama hilo, yule mwanamke yule anaweza kulitekeleza vipi? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa yuko na Ramadhani mbili ambazo zimefuatana, ameshindwa kufunga.
Naam.
Sasa ni njia gani ambayo anaweza kufanya mwanamke ili kuweza kulipa zile Ramadhani na aendelee kama kawaida?
Wallahi, masala ya Ramadhan ni masala ambayo kwamba ni rahisi sana mtu akiwa ni mwenye kujipanga. Sio Ramadhani tu, bali dini nzima ni rahisi. Adinu yusra, kama vile alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ujauzito ambao kwamba ulikuwa unamsumbua, mimba ikatoka, bado hajakaa vizuri, akapata mimba nyingine, akazaa na kunyonyesha. Ramadhani ya kwanza imempita, ya pili imekuwa yenye kumpita. Basi ni wajibu kwake yeye kujikaza apate kuzilipa zile siku, apate kuzifunga. Atajipanga mwenyewe kama atakuwa ni mwenye kufunga Jumatatu, Alhamisi, kama atakuwa akifunga mara 4-5 kwa wiki, kadri ya uwezo wake, asijikhalifishe, bali ajaribu kwa uwezo wake aweze kulipa zile siku. Na ikiwa anaweza kulipa fidia, kumfuturisha mtu ni muhimu. Kisha baadaye akija kupata nguvu zake, ana afya yake, atakuwa ni mwenye kufunga na kulipa deni za saumu.
Labda kukatiza ustadha, kumaanisha unapotoa fidia sio kwamba si lazima ufunge.
Naam.
Unaweza toa fidia lakini lazima baadaye utakuja ufunge.
Naam, kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba linaondoka, hata kwa na ile mimba maisha yake, au hata kwa akinyonyesha maisha yake. La, mimba miezi 9 atakuwa ni mwenye kujifungua, atanyonyesha kwa muda wa mwaka, miaka 2, kulingana na vile anavyotaka yeye. Kisha yule mtoto atamwachisha maziwa, atakuwa ni mwenye kupata sasa fursa ya kuweza kulipa zile siku ambazo kwamba alikuwa amekula.
Na ustadha, wakati ikiwa analipa ile deni la Ramadhani, kumbuka ana miaka miwili hajafunga huyu mwanamke. So utaratibu gani ataweza kufuata kuhakikisha kwamba analipa Ramadhani zote mbili? Ataanza na ile mwaka wa kwanza ama na ule mwaka wa pili uliofuatia?
Ahsan aanze na mwaka uliokuwa wa kwanza, kisha mwaka uliofuatia. Kadri ya uwezo wake ajipange, afunge, amalize siku 30 au siku 29. Ni siku nyingi na vile vile ni siku chache tu, ikiwa atajipanga. Ajipange, afunge, alipe wa mwaka ule wa kwanza, kisha ajipange tena awe ni mwenye kulipa mwaka uliofuatia. Naam.
Na kwa mfano ameanza kulipa huu mwaka wa kwanza hizo siku 30 na labda kutokezea udhuru katikati, impate Ramadhani nyingine ambayo ni ya tatu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ataendelea kufunga ama itabidi arudi tena amalize ile Ramadhani ya pili aliyoiacha?
Ataiacha ile Ramadhani au ile deni alikuwa kilipa kadhaa alikuwa kikidhi, ataacha afunge faradhi. Akishamaliza faradhi tena sasa arudi nyuma awe ni mwenye kumaliza siku ambazo kwamba alikuwa amekula mchana wa Ramadhani uliopita. Ndio muhimu sana kunukuu chini, mwanamke siku ngapi hukula ukiwa katika hedhi, ulilipa siku ngapi, imebaki siku ngapi. Keeping track, having the record is always important. Itakukumbusha wapi utaanza tena na utakuwa ni mwenye kutekeleza ibada ile kwa urahisi sana. Naam.
Umezungumza jambo zuri sana ustadha, maana wengi wetu Ramadhani inapoisha labda tutakula kama mwezi mmoja miwili ndio tukumbuke takana tulipe, alafu baadaye tunajiuliza mimi niliacha siku ngapi, 5 ama ilikuwa ni 7?
Naam.
Hauna uhakika. Kwa sababu gani? Haukuandika mahali. Kwa hivyo ni muhimu kama alivyosema kwamba wakati umekula zile siku za Ramadhani upate mahali ambapo utaweza kuandika ili usiweze kusahau.
Naam. Ni vizuri sana kuwa na record, itakukumbusha na itakuwa ni nyepesi kwako wewe kutekeleza ibada ile. Lakini ikiwa utakuwa ni mwenye kuwa huna records, itakuwa vigumu kwako wewe, utakuwa na shaka, sijui nilikuwa na siku ngapi au sijui nimefunga siku ngapi. Kwa hivyo it's always good to record, ndio ukija kuanza unajua utaanzia wapi na utamalizia wapi. Naam.
Shukran sana Ustadha. Alafu kuna hili swala la kwamba mimi niliacha Ramadhani, imeisha Ramadhani, natakana nilipe, na kuna watu wanafunga sita, so nikaamua kwamba nitafunga sita na tiania pia atakuwa nalipa Ramadhani.
Naam. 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 Naam.
Je, hili swala ni sawa?
Faradhi ni faradhi, sunna ni sunna. Huwezi kuwapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hakikisha umekuwa ni mwenye kufunga faradhi, ukawa ni mwenye kumaliza idadi itimie, na kisha katika ule ule mwezi wa Shawwal utakuwa ni mwenye kujipanga kufunga vipi, madam ni katika ule mwezi, mwezi usikuondokee. Au utakuwa ni mwenye kufunga Shawwal kwanza kisha ulipe deni yako. Lakini ahsan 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 kulipa deni yako kwanza, na madam bado siku ziko katika Shawwal, uwe ni mwenye kufunga sunna siku sita za Shawwal. Ikiwa utasema utachanganya funga mbili kwa nia moja au funga moja kwa nia mbili, wajidanganya mwenyewe, kwa sababu awali nimesema kwamba faradhi ni faradhi na ibada ya sunna ni ibada ya sunna. Kwa hivyo ima utekeleze faradhi ile ukidhi deni zako, au uanze na sunna, ni wewe utaangalia vile utakavyofanya, lakini ahsan uanze na faradhi, kwa sababu hakuna anayejua wakati wake utamfikia lini na wapi. Kwa hivyo afadhali utimize zile siku zako kisha ndo uendeleze kufunga sunna, ambayo kwamba pia ina ajira kubwa sana. Naam.
Na mfano ustadha, kama tumezungumza pale awali, uliweza kuacha mwezi mzima kwa sababu labda ulikuwa umejifungua na Ramadhani imekupata ndio imeisha, wataka kufunga zile sunna ni siku sita, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Na ukiangalia ndio unaruhusiwa katika mwezi mzima, but ukiamua kwamba unalipa ile fardhi ya mwezi mzima Ramadhani iliyokupita, kumaanisha hizi sunna za sita hutazipata.
Naam. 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 Ni wewe mwenyewe kujipanga, labda ufunge siku 20 faradhi ukalipa, then katika ule ule mwezi wa Shawwal ukapata zile siku 6, kwa sababu sunna hiyo ni muhimu isikupite.
Okay. Sita ndio.
Na ikiwa wataka kuamua kuendeleza kufunga kukidhi deni yako ni muhimu. Innamal a'mal binniyat, kila amal huangaliwa kwa nia yako. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukulipa kwa kuwa na nia kutaka kufunga sita tu Shawwal. Kwa hivyo kila kitu ni mtu ajipange. You plan yourself, you'll succeed. You don't plan, you'll fail. Kwa hivyo kila mtu aangalie ni vipi anavyofanya, hasatan ikija katika ibada, jaribu kuwa makini sana, jaribu kufanya mambo kisawasawa, upate radhi za Mwenyezi Mungu, isije ukawa umefanya na kesho ukawa ni mwenye kuondoka patupo. Naam.
Na kwa hivyo kiufupi ustadha, ni kwamba hatuna sababu za kuweza mtu kutofanya ibada.
Hatuna sababu, huu ni mwezi mmoja, ima siku 29 au siku 30. Tujipinde katika kufanya ibada, tutafute radhi za Mwenyezi Mungu. Sisi kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fadhila zake, rehma zake juu yetu sisi. Wangapi tulikuwa nao mwakani? Wangapi tulikuwa nao kuamkia Ramadhani hawako tena. Kwa hivyo sisi tumepata fursa tupate kufanya mengi mema, tujaribu kuimarisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu tupate radhi zake. Nakumbuka Ukhti Mariam kwamba Ramadhani hii ni tofauti sana na Ramadhani zilizopita, na itakuwa tofauti sana na Ramadhani itakayokuja. Kwa hivyo Ramadhani hii uliofikiwa ukajaliwa kushuhudia na kuidiriki, basi jaribu kufanya mengi mema, huenda ikawa ndo Ramadhani yako ya mwisho, hujui. Ala kula hal, tujipinde katika kufanya ibada, tumridhishe Mwenyezi Mungu, tupate radhi zake, tuvune yalo mema, Allah tulipe mema. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba tujikithirishe katika kutekeleza ibada, licha ya kwamba kuna visababu fulani isikuwe chanzo ya sisi kukosa fadhila ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Tujiepushe na uzembe, tujiepushe na mambo ambayo kwamba hayana manufaa, haituletei manufaa yoyote ile. Tufanye ibada, tupate radhi za Mwenyezi Mungu. This is the only thing that will save us from the torment of qabr na vile vile torment of hellfire. We need to do whatever we can imanan wa ihtisaban, kila jambo tulifanye kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na ustadha, naona muda umeyoyoma, wakati nao unazidi kusonga mbele.
Alhamdulillah, inshallah nitajitahidi kuja kukuzuru wiki ijayo tupate kuzungumza mengi, manake ni mengi yanayohusiana na Ramadhani ambayo kwamba hatujaguzia. Inshallah tuombeane Mungu na Mwenyezi Mungu atukutanishe kwa salama.
Inshallah. Inshallah. Nashukuru sana kwa kuja ustadha. Acha nikusindikize ustadha.
Yalla, shukran.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu,